Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na mimi nilikuwa naomba niongezee maneno mawili matatu. Kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote afya njema na kushiriki kwenye kongamano hili la leo la kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka 62 ni umri mrefu, ni umri mkubwa kweli kweli. Kama alikuwa anazaliwa mtu pale kipindi cha uhuru, tuna ashumu amesoma, amefanya kazi, na kama aliajiriwa serikalini, huyu mtu tayari kashastaafu na ana miaka miwili ambayo yuko nyumbani akiwa amepumzika. Kwa hiyo miaka 62 ni miaka mingi. Lakini pia sisi tulioko kwenye hadhira hii tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa sehemu ya historia, na sisi huko baadaye tutasimulia kama nchi yetu ilivyokuwa inatimiza miaka 62 na sisi tulikuwepo, tulikuwa ukumbi wa Msalala. Kwa hilo naomba tujipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi amesema maneno mengi, sikusudii kuchukua muda kuyarejea yaliyosemwa, lakini kwa kifupi niseme, kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa makubwa ambayo tunaona nchi yetu inayo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo haya tunayoyaona nchi inayoyapata, na sisi Wananyang'hwale maendeleo haya tunayaona. Tunayaona kwa vitendo kwenye sekta zote, elimu, afya, miundombinu na maeneo mengine. Sikusudii kuyarudia kwa sababu afisa mipango alishayazungumza vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati sisi Tanzania tuna experience haya maendeleo ambayo nimeyasema, lakini pia na dunia haijasimama. Dunia nayo inapiga hatua moja hadi nyingine kwenye maeneo tofauti tofauti. Na katika dunia kupiga hatua ya maendeleo, sisi kama Tanzania tunanufaika, tuna mafanikio chanya, lakini pia sisi kama nchi kuna mambo ambayo yanatuletea shida kupitia dunia kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nakusudia kuongea mambo machache. Kwanza nikianza na masuala ya utandawazi. Utandawazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini pia umetuletea shida hasa kwenye mila na desturi zetu, ukizingatia maadili yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa hasa wanafunzi wamekuwa wakipita humo kwenye mitandao na kuona wengine wanafanya nini, lakini kuna mambo mengine wamekuwa wakiyachukua au tumekuwa tukiyachukua, jambo ambalo linapelekea nchi yetu kwenda kwenye mambo ambayo si mema. Nikisema hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhira hii itashuhudia yanayoendelea maeneo mengine huko duniani na sisi kwenye nchi yetu kwenye baadhi ya maeneo yanaanza kujitokeza. Sasa niendelee kutoa rai kwamba sisi Watanzania tuna mila na desturi zetu, tuna maadili yetu. Tafadhalini sana, mambo ya nje huko yanayoendelea tuyachukue yale ambayo yana manufaa kwenye nchi yetu, yale ambayo hayana manufaa tuyaache. Na kama tusipoyaacha, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa tunatengeneza taifa ambalo kwa kweli ni taifa naweza nikasema la ajabu sana. Kama hatutakuwa na tahadhari ya masuala yanayotokea huko duniani, tukayakopi kama yalivyo, yatatuletea shida. Kwa hiyo niombe sana sana sana, wazazi wako hapa, tuseme na vijana wetu, tuseme na watoto wetu kuhusiana na mila na desturi za Watanzania. Lakini na vijana wetu tuko hapa, hebu tuwasikilize wazazi wetu huko kwenye mitandao. Tena wakati mwingine tunaenda kwa kificho, tunayaona ya kuyaona, lakini tuwasikilize wazazi wetu, wao ndio watatuongoza vizuri kwenye namna bora ya kuishi. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, maadili yetu ni kitu cha msingi na tukizingatie. Unakuta mtaani humo Unakutana na vijana wamevaa mavazi ambayo unasema haya mavazi ni kitu gani? Watu walikuwa wanafanya shughuli zao za kiuchumi, amepita mtu na mavazi yake pale, wameacha shughuli zao wote, macho kwa yule aliyeenda na mavazi vibaya. Tutakuwa tunatengeneza taifa la namna gani? Hata hizi shughuli za kiuchumi ambazo walikuwa wanafanya wataziacha kwa sababu tu amekatiza mtu ambaye kwa namna moja au nyingine kakopi mambo huko katuletea kwenye nchi yetu, anatuharibia utaratibu wa maisha wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi naomba sana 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 wazazi tusimame kwenye nafasi yetu, tusiache watoto wetu wajilee wenyewe. Amesema afisa ustawi wa jamii pale, lakini kiini cha matatizo yote haya ni sisi wazazi kuacha watoto wajilee wenyewe. Sasa leo tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru. Mafanikio ambayo tumeyapata ni pamoja na wazazi kulea watoto vizuri, wazazi kutimiza wajibu wao kwenye familia. Tukiliacha hili, tutakavyokuja kuadhimisha miaka mingine ya uhuru hakutatokea mafanikio kama ambayo tunayaona. Serikali inafanya ya kwake na sisi wanajamii lazima tufanye ya kwetu ili kuhakikisha wote tunaunganisha nguvu na kupata maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye maadili nisiende sana, niishie hapo, lakini kwa sababu viongozi wetu wa dini pia wako hapa, tuwaombe sana. Maadili yanaporomoka. Watu sasa hivi huwezi kuwaamini. Unaweza usimwamini hata mtu ambaye, kama vile ambavyo anasema afisa maendeleo, afisa ustawi wa jamii, baba ni mtu alikuwa wa kuaminiwa, huwezi kumwamini kulingana na tamaduni hizi zingine zingine ambazo tumezileta kwenye nchi yetu. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini, niombe sana tuendelee kusema na waumini, na viongozi wetu wa vyama vya siasa mko hapa, tuombe sana tuseme na wapiga kura wetu. Tukisema wote kwa pamoja, haya mambo yatapungua na kuondoka kabisa kwenye nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia niongelee swala la lishe kwa ujumla. Niongelee swala la lishe huku nikihusianisha pia na masuala ya utandawazi. Siku hizi Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mtu anataka kufanya diet. Kiuliza wazee wetu, sidhani kama hivyo vitu vya diet vilikuwepo kwa kweli, sidhani. Kila mtu atataka kutengeneza shape. Hayo yote tunakopi kutoka huko ambako hatukustahili kuyachukua kuyaleta hapa. Sasa kwenye masuala ya diet hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ambao hawazingatii vizuri, mwisho wa siku wanajikuta hata lishe bora wanaondokana nayo. Lishe zinaondoka kwa sababu hizo za diet. Na zamani ukiongea na wazee wetu hawa wanatuambia vizuri ile milo ambayo sisi tulikuwa tunakula, viazi vya kuchemsha, kukaanga haikuwepo, ilikuwa ni michemsho na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini sasa hivi ndo tumehamia kwenye baga, tumehamia kwenye pizza na vitu vingine vya namna hiyo. Tunakosa lishe bora. Na taifa ambalo lina wananchi ambao hawana lishe bora ni mzigo. Serikali itajenga miundombinu ya madarasa, wale wanaoenda kusoma mule darasani walishadumaa muda mrefu tu, unafundisha hawaelewi, si ndio jamani? Unafundisha hawaelewi. Serikali inatumia gharama kubwa kubwa, kumbe kuna mzazi hapa alimwacha mtoto kwenye siku 100, siku elfu ngapi, 1000, watu wa afya wanazungumza, katika kumpa lishe bora anailetea shida taifa. Kama tutakuwa tuna taifa ambalo wanafunzi unawafundisha hawaelewi, nani watakuja kuwa viongozi wa baadaye? Wapo hapo viongozi wa baadaye watakuwepo kwenye mazingira hayo? Hey. Kwa hiyo swala la lishe ni swala la msingi na ni swala la kulipigia kipaumbele. Tusipokuwa na lishe bora hakuna maendeleo. Kwa hiyo miaka hii 62 wakati tunaadhimisha uhuru wetu, tufikirie pia na namna ya kuboresha milo yetu, twende kwenye milo ambayo wataalamu wa afya wanatushauri, ili mwisho wa siku tuwe tuna taifa la vijana au taifa kwa ujumla la watu ambao wanajitambua. Sawa jamani? Na swala lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hilo ni kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Ameyazungumza, sikusudii kurudia, lakini nataka nizungumze kuhusiana na masuala ya ajira za watoto.
Ajira za watoto hazitakiwi. Ukienda kwenye maeneo mengi ambayo yana machimbo, ukienda kwenye maeneo mengi ambayo watoto wanachunga, ukienda ambayo wananchi ni wafugaji, utakuta wanaochunga ile mifugo ni watoto. Utakuta wanaoshiriki kwenye shughuli za uchimbaji ni watoto. Hawa watoto wamepata elimu saa ngapi? Kwa hiyo niombe sana kwenye eneo hili la watoto wetu tuhakikishe haki ya mtoto kupata elimu inakuwa ni jambo ambalo kila mmoja analipigia kelele. Utakapoona mtoto wa jirani haendi shule, na sasa hivi elimu ni bure, miundombinu inaboreshwa, sisi kazi yetu kuwapeleka tu watoto wakapate elimu. Sasa niombe sana kupitia maadhimisho haya ya miaka 62 tukahakikishe watoto wetu wanapata elimu. Hawa ndio viongozi wa baadaye, hawa ndio akina Dr. Samia wa miaka ijayo, hawa ndio akina Mwigulu Nchemba wa miaka ijayo. Ukiwakatili na kuwanyima elimu, tutakuwa tunatengeneza kizazi ambacho tutakosa wa kutuongoza na tutashindwa kushauriana baadaye, kwa sababu kama wote tunakuwa hatujaelimika, nani atamshauri mwenzie? Tutaenda kupoteza tunu na rasilimali za nchi yetu kwa sababu ya sisi kutojiweka vizuri kwenye elimu. Lakini serikali imefanya yake kwenye elimu, imeendelea kuboresha. Sisi wazazi tuyapokee, twende tukahakikisha watoto wetu wanaenda mashule, tunahimizana ngazi kwa ngazi ili taifa letu lio lina watoto ambao wameelimika. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, nchi yetu imefanya maendeleo makubwa kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, na sisi tunashukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais kwa ujumla. Tuna hospitali ya wilaya, tuna vituo vya afya, tuna zahanati na vitu vya namna hiyo, na ndani humo kwenye hospitali kuna vifaa tiba. Kwa hiyo ni uhakika swala la afya limeboreshwa vizuri. Lakini sasa hivi kuna masuala ya magonjwa yasiyoambukizwa yapo kwa kiasi kikubwa ambayo yanaigharimu sana serikali kuhudumia, lakini wataalamu wa afya wanatuambia haya magonjwa yasiyoambukizwa ni utamaduni wetu wenyewe wa kuishi. Sasa kama tutakuwa tuna wagonjwa wengi wa magonjwa yasiyoambukiza, tutakapokuwa tunaendelea kuadhimisha miaka hii ya uhuru, miaka inayokuja Mungu akitupa uzima, tutakuwa sasa wote hapa pengine wagonjwa. Nani hata atakuja hapa kusikiliza na kushuhudia nchi yetu imepiga hatua gani tangu uhuru? Nachokusudia kukisema hapa, tubadili utaratibu wetu wa maisha. Vitu hivi tunaweza tukavizuia. Tuwe na nidhamu kwenye ulaji, lakini pia tufanye mazoezi. Hayo tukiyafanya pamoja na mengine ambayo wataalamu wetu wa afya wanatushauri, tutakuwa tunapunguza au baadaye tunaweza tukaondoa kabisa swala hili la magonjwa yasiyoambukiza. Haya magonjwa ni gharama, yanapozidi kuwa mengi, tutafanya serikali yetu ipeleke fedha nyingi kwenye eneo hilo, kwa sababu wagonjwa watakuwa wengi, lakini masuala haya yanazuilika. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na afisa utamaduni yuko hapa, sisi kama wilaya tuendelee kuhakikisha tunabadili mienendo ya kuishi, hasa kwenye hili eneo la mazoezi. Tuhakikishe tunaweka utaratibu, tufanye mazoezi kwa kushirikishana wote kwa pamoja, pamoja na kubadili staili za maisha, milo na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, ili kuhakikisha swala la magonjwa yasiyoambukiza linaondoka kwenye taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sana shukurani kwa nafasi hii ambayo umenipa. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba viongozi wetu wa dini, naomba mtusaidie sana kusema na sisi kila tunapofika kwa ajili ya kufanya ibada zetu. Naamini tukisema sana basi tutabadilika na maadili yatakaa vizuri na tutaisaidia nchi yetu kupiga hatua na kuwa ni nchi inayoendelea kupigiwa mfano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikushukuru na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhuru oye! Uhuru safi! Asanteni sana.